Mimi nijue nenda, nenda.
Hapana Husaina. Husaina. Oh, nisikilize mpumbavu.
Unisikilize nini?
Nisikilize.
Nikusikilize nini?
Naomba achana na mimi. Sikupendi, sikutaki. Na usije tena nyumbani. Toka mpumbavu mmoja wewe.
Huko ni juu kumbe.
Hakuna kiongozi.
Tunapendana, tunaendana, tunafanana, tunapendana, tunaendana, tunafanana.
Mama, kwa nini hukuniambia ukweli mama? Mama, kumbe Nasoro ya mwanamke mwingine hapo niambia ukweli mama yangu. Mimi nimekaa hapa unakuja unaniambia kabisa Nasoro ananipenda ananihitaji. Kwa nini mama lakini umenifanyia hivyo? Isitoshe Nasoro mama ananitambulisha mwanamke mwingine. Na pia ananiambia anipende, anitaki, hataki hata kuniona. Nasoro mama mimi kunifukuza kama TFTF mama sijapenda. Ungeniambia tu ukweli mama yangu. Ungeniambia tu ukweli mama. Nasoro mama ananiumiza. Ananiumiza sana Nasoro kwa sababu mama Nasoro mimi nimemweka muone mwenyewe, unajua kama Nasoro mimi nampenda sana mama. Mama, nashindwa hata la kusema.
Vipi? Mbona na mawazo?
Hapana mke wangu, lazima niwe na mawazo. Mimi binadamu. Binadamu wote lazima awaze. Leta maneno mke wangu.
Sina neno zaidi ya nakupenda.
Nashukuru sana mke wangu. Hata mie pia nakupenda.
Sawa. Lakini mume wangu, usijali sana. Yule ni mtoto tu, atakuwa sawa akijielewa. Na hata hivyo nilienda shule, mwalimu aliniambia kwamba ni miezi 2 hajafika shule.
Miezi 2 Busara hajaenda shule?
Ndio.
Ana shida gani?
Na sijajua.
Usaina. Njoo. Usaina.
Abi baba.
Unaumwa?
Hapana.
Mbona hapo sawa? Una shida gani? Hebu jibu haraka Usaina, una shida gani?
Mume wangu.
Sikiliza mwanangu nikwambie. Yaani sio wewe kulia, yaani chozi lako mimi naliona la thamani sana kwangu. Na sijatarajia kwamba wewe ukija hapa utalimwaga chozi kama hilo. Eh? Mimi mwenyewe nilijua kwamba Nasoro utakaporudi wewe, kwa sababu wewe ni mtu wake kabla hujaenda chuo. Eh? Na utakaporudi chuo tu basi uamuzi utapitika. Kumbe leo Nasoro kaingia vishawishi vingine ambavyo nisivyovitegemea mimi mama yake. Eh? Yaani mimi mwenyewe ananipa wakati mgumu mama yake, ananipa wakati mgumu. Yaani mwanangu sina la kukwambia. Yaani chozi lako mimi naliona kwangu la thamani. Kampata huyo mwanamke ambaye anomshawishi yeye, anompenda yeye. Mimi sijajua kama atatokea hayo mwanangu. Eh? Na ndio maana nikajimaliza, ndio maana nikakwambia vile, nikajiamini. Lakini kama ningejua kwamba atatokea hayo, basi mimi nisingejimaliza kwa upande wako mtoto wangu. Yaani hata mimi mwenyewe hapa nilipo najikuta nina huzuni kuliko wewe mwanangu.
Mama, mimi nampenda Nasoro lakini
mtoto kama yupo sawa mwache. Tafuta muda. Utamuuliza vizuri, mwache aende akapumzike. Tafuta wakati mwingine.
Umepata utetezi kwa mama yako.
Lakini bado halijaisha. Umshukuru mama yako amekutetea. La sivyo ungenitambua mimi ni nani.
Hey, Busaina. Samahani mwanangu, ndani kaletea ndizi. Sehemu gani? Kwenye friji. Sawa.
Unajua mke wangu, mimi nakufa mali sana kwa Busaina. Natupa mali zangu, natupa pesa.
Kunywa kidogo tu ujazo.
Tunapendanaje, tunaendana, tunafananaje?
Mama.
Mimi naye tunapendanaje, tunaendana.
Nimekuona mwanangu umepita sha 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 kuja. Yaani hata ile kunisalimu uliona tabu na ulishindwa. Sijui mimi na wewe mama nani? Kwanza nataka nikuulize hivyo na unijibu.
Wewe ndo mama.
Mimi ndo mama wako.
Ndio mama.
Lakini ulileta ujeuri tu kupita. Tuachane na hayo. Nimepata habari zako zote ulizozifanya huko. Hivi Nasoro, kwani wewe Nasoro au Nasoro?
Kwa nini mama?
Sawa sawa. Umekwenda kuwagonganisha Busaina wako na yule kipenzi changu mimi. Maanake kile ndo kipenzi changu, sio yule wako wewe. Ukaenda kugonganisha magari mpaka ukataka kupigana kisa wewe. Hivi yale niliyokuambia yote, kukwambia huyu ni mtoto wa shule mwanangu, huyu hafai kwako, atakufunga Nasoro huyu, magereza itakuita. Utatoka mle magereza, yani ndevu zitakuwa hizi kama mizizi ya mua au mizizi ya muhindi. Lakini yote umeniona mimi mamako sifai, kama nakupigia gitaa yani iliona kwenda kutimka kutim tim tim tim, unajifanya wewe huna akili kweli. Yule Nasma karudi chuo, kurudi tu katia mguu hapo kukufuatilia wewe. Wewe kwa kuwa mzuri sana, una pesa sana, au
Nimewaita hapa wadogo zangu, kuna jambo kidogo linachanganya. Mnajua kaka yenu jinsi gani ninavyohangaika katika hii nyumba ili kuwapambania nyinyi muwe na amani na furaha katika hii nyumba. Lakini mimi ninavyohangaikia nyinyi kupata chakula, riziki na muwe na furaha katika hii nyumba, na kwenda narudi nakuta tu kama Nasma anakaa chini analia, ana furaha, ana upendo. Kuna tatizo gani hapa Nasma? Au unakumbuka wazazi waliotangulia?
Hapana kaka. Kaka, chanzo ni Nasoro. Chanzo ni Nasoro, ni kaka Nasoro ananichanganya. Nasoro ananivuruga. Nampenda sana Nasoro kaka.
Yaani unataka kusema mdogo wangu, katika mawazo kwenye nyumba yetu na kwenda huko kwa furaha zangu, narudi hapa na kukuta umekaa chini unalialia kisa mapenzi?
Hivi wewe kama ungekuwa una pesa sana, angekuja hapa babake Busaina kunichamba mimi na kunigaragaza. Kwanza kwa maisha gani tuliokuwa naye sisi hapa? Kula kwetu polisi, kulala mahakamani, mswake CCM, kusukutua kwa mjumbe. Tuna maisha sisi mimi na wewe.
Mama, umemaliza?
Nakusikiliza.
Muda mwingi tunakusikiliza na kuzungumza. Ila kwa ushitizo mama, nikwambie. Mtu mama hachaguliwi mwanamke wa kumuoa. Wala mtu hachaguliwi mwanamke wa kuishi naye. Na sio mara ya kwanza kuzungumza swala hili. Mimi Busaina nampenda. Na niko tayari kwa lolote lile Kwa lolote lile mama, niko tayari kwake litokee kwangu, nipo tayari mama. Ila Busaina mimi siwezi kuachana naye. Nadhani wewe una mwanamke wako ambako unampenda, mimi nimuoe. Ila mimi sio chaguo langu mama. Sio chaguo langu kabisa.
Unasemaje?
Najua wewe pamoja na kakaangu ndio mnahusika kusambaratisha mapenzi yako kwangu mimi na Busaina. Ila kwa kukuambia tu.
Unasemaje wewe?
Ndio kaka, mimi nampenda sana Nasoro kaka.
Sasa haya, huyo Nasoro unampenda, unalialia nini? Hebu tuambie chanzo nini cha kulilia Solo?
Kaka, mimi nampenda sana Nasoro. Ila Nasoro sasa hivi mimi hanitaki. Sijui namkosea nini Nasoro kaka. Mimi nampenda sana Nasoro lakini Nasoro hanitaki hata kuniona. Kaka, lazima niumie. Siwezi ishi bila Nasoro kakaangu. Siwezi ishi, mimi nampenda sana. Ndio maana nakaa bila, nakuwa sina amani kwa ajili yake Nasoro kaka, mimi siwezi.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja mdogo wangu. Sitaki tena kusikia upumbavu wa Nasoro Nasoro Nasoro. Huyo Nasoro wenyewe hana kitu chochote ambacho kufanya wewe kuwa na amani, hana kitu chochote cha kufanya wewe kuwa na hakuvishi, hakulishi. Mimi tu tunahangaika kwa sababu ya wadogo zangu na wapambania kwa sababu nyinyi wadogo zangu ili mle mkae kwa amani. Leo hii unamzungumzia Nasoro kwa sababu ya mapenzi, eh? Basi sina lingine la kusema kwa sasa hivi mdogo wangu, utakwenda chuo.
Kaka, hapana, siwezi.
Nimesema kama kaka yako utakwenda chuo.
Siwezi kwenda chuo bila kuonana na Nasoro.
Hey, sisemi tena, sisemi tena utakwenda chuo.
Siwezi kaka kwenda chuo kwa ajili ya Nasoro. Mimi napenda sana Nasoro. Siendi chuo mpaka Nasoro ataponiambia ananipenda.
Sina kauli ya kuongea tena kama kaka yako, sitaki tena kupanda kichani, utakwenda chuo.
Kaka, mimi sitaki bwana.
Hebu rudia tena kipengele hicho.
Mama, mimi Busaina siwezi kuachana naye mama.
Sasa nisikilize. Nisikilize vizuri tu. Na mambo haya
Mambo gani mama?
mawili. Yaani uachane na huyo Busaina wako uwe naye.
Mama, kauli hii inayozungumza kwako tena sirejei tena. Mimi Busaina siwezi kuachana naye. Na mwanamke unamtaka wewe, mimi simtaki. Mama, kwa utanisamee mama yangu, kwa hiyo utanisamee. Mwanamke unataka mimi simtaki.
Umeliacha.
Mimi Busaina mama siwezi kuachana naye mama. Niko tayari kwa lolote lile mama, kwa Busaina mimi nampenda. Nampenda mama Busaina mimi.
Umeona dadako? Yaani ndio mtu ambaye nilikuwa nasema atatuongoza kidogo. Yaani afadhali hata wewe una akili akili hapa kwenye nyumba hii. Lakini dadako simuelewi. Hii mijitu ya aina gani?
Tunapendanaje, tunaendana, tunafananaje? Mimi.
Huyo mwanaume anaitwa nani?
Anaitwa Nasoro. Ila mama, usije kumwambia chochote baba. Mimi Nasoro bado nampenda. Haijalishi nimemfumania, ila bado nampenda mama. Ndio chaguo langu la moyo wangu.
Hivi unajua baba yako yupo ndani? Au mimi nilokuita huku tuongea wawili mimi mpumbavu? Alafu Busaina, nini unakosa hapa nyumbani? Unakula, unavaa, masurprise kibao unafanyiwa ili mradi mtoto uwe, yani huna shida yoyote ili uende shule. Eti Nasoro nampenda, chaguo la moyo wangu. Hivyo mtoto ni mshenzi eh? Unajitambua kweli? Huyo Nasoro wewe angekuwa anakupenda angekuwa na mwanamke mwingine. Watu tunahangaika hapa, tunapoteza gharama kibao kwa ajili yako wewe usome utoboe uje kwa sababu ya maisha yako mwenyewe, utoboe kwa maisha yako wewe mwenyewe. Kuna anayetaka usome kwa faida yake ni nani hapa? Hii ni mara yangu ya mwisho. Sitarudia tena. Utapambana wewe mwenyewe na baba yako. Na siongei kwamba hivyo sikupendi, ila ni kwa uchungu.
Kwa sababu hata mimi yani napambana sana juu yako. Lakini ona kila nitakachofanya wewe uelewi. Sasa maisha uliojichagulia endelea kuishi nayo. Ila umchagulie, yani uwe na akili kwamba na majibu haya mawili au matatu ya kumjibu baba yako.
Tunapendanaje, tunaendana, tunafananaje? Oh, mimi na yeye.
Abdul mwanangu,
Mama.
Mimi nimekuja hapa. Yaani sielewi moja wala mbili kuhusu ndugu yako
Nasoro.
Nasoro. Nadhani wewe babangu matatizo ya ndugu yako yote unajua. Lakini mpaka sasa hivi imefika too much. Na ulikataa kata kata, mama sitaki habari za Nasoro. Lakini mwanangu pamoja umekataa. Nimekuita babangu nikueleze habari za ndugu yako alafu tusaidiane. Hapana, Nasoro ninavyoona anapoelekea, mimi naona anataka kunitoa kikoa au hanitakii mema. Yaani amtaki mama awepo, anataka mama yani apotee zake, kwa sababu mambo yake yakizidi mimi itabidi nimwache tu. Lakini basi naanzaje kumwacha wakati yeye mwanangu?
Sasa
Nasoro mwanangu ameshakwenda kugonganisha magari. Unaye habari?
Eh? Nasoro
Unomjua wewe ndugu yako. Ameshakwenda kugonganisha magari kati ya Busaina na yule mchumbake na mchambo uliopitika huko. Tizama cha kushangaza, Nasoro kamgombea Busaina. Baada ya mgombea yule mchumbake Asma wa muda mrefu na wakaagana ende chuo akirudi ndo wataoana, lakini yeye kamwona wakazi gani? Kamgombea Busaina. Na nilipomwita hapa kumuelezea maneno alionipa mwanangu, mimi nimechoka, sina hata hamna. Kwa hiyo baba, nimekuita habari ndio hiyo hapo ya ndugu yako. Naomba mwanangu urudi tuje kumlea Nasoro, mimi ikiwa mimi na wewe pamoja.
Mama, Nasoro ndo alipofikia hivyo.
Hivi dada, mimi kuna kitu kinanichanganya. Yaani hata sijaelewa. Niko nasikiliza tu pale muda ule. Dada, mbona Nasoro umeanza naye lini?
Nasoro ni mtu wangu wa muda.
Nasoro bado ni mwenyewe mtu wangu.
We! Tena usinichanganye. Na pia usinivuruge. Yaani siwezi kuelewa.
Sasa tatambua.
Upumbavuni lukataa wa Nasoro. Lakini kwa jinsi alivyofikia mama, sitokubali hata siku moja. Kumbuka watoto wenyewe ni wawili. Anapoharibikiwa mmoja ni sasa umepoteza mama. Nitafanya kila liwezekanalo mpaka mdogo wangu akae sawa. Ninakuahidi mama.
Sawa mwanangu, na ndio maana mimi nikaona bora nikute wewe kakake tuje kushauriana wakati mimi na wewe. Mimi nitashukuru kama utamsimamia ndugu yako na atakaa sawa. Na sijui kama atakuelewa.
Mama, mimi ndo mwana wa kwanza na mimi ni mkubwa kwa Nasoro. Mimi Nasoro mama anishindi kwa chochote. Ninakuahidi mama.
Nashukuru mwanangu.
Sawa mama.
Hivi niliyoyasikia ni kweli ama naota? Yaani mmefikia hatua mnagombana kisa Nasoro? Sinawauliza nyie. Sasa nitalimaliza mimi. Sihitaji laana katika nyumba yetu.
Mimi naye tunapendanaje, tunaendana, tunafananaje? Mimi naye. Oh baby, आप सुनाओ प्यार कहीं की कहानी, एक तलाका एक तलाक दीवानी। Waite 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 waje wajue vile mi unavyonipenda, hujamwona kama mie. Waite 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 waje wajue umenifunika kwa kanga, tucheze kuchkuchi hotae. Baby, आप सुनाओ प्यार कहीं की कहानी, एक तलाका एक तलाक दीवानी। Minampa kila sifa venye alivyo mzuri
Nasoro, huyu ni nani?
Naam, Busaina.
Na hapa mnafanyaje?
Unamuulizaje Nasoro ni nani?
na alivyoumbika sehemu zote za mwili.
Eh? Nakuuliza.
Unamuulizaje Nasoro mimi ni nani?
Nimeongea na huyu, sijaongea na wewe. Sijui unanielewa?
Wewe mimi ndo nakujibu kwa sababu umenikuta na huyu.
Nataka unijibu kwanza swali langu. Huyu ni nani na anawezaje mimi kunijibishia hivi?
Nasoro. Nasoro.
Ah, vipi?
Safi, mbona hivyo mdogo wangu?
Hapana. Kawaida tu.
Safi. Alafu mdogo wangu, jana nilikaa na mama tukawa tumeongelea habari ya Nasma.
Naam. Nasma.
Nasma yule mchumba wako.
Okay, Fabulous. Leo nakukabidhini kijana huyu anaitwa Maneke. Ni kijana wa kazi. Namkubali kweli kweli. Nimeona nimjumuishe nanyi ili tu tunafanya naye kazi za hapa mjini. Hususani kutokana na yule kijana anayenisumbua, anayemsumbua binti yangu. Kwa sasa, kuanzia sasa nawapeni oda. Nataka muende mkapige, mkachinje, mkavuruge. Yaani hiyo mnajua nyinyi. Ila ninachokitaka mimi nipate majibu mazuri kutoka kwenu.
Naam, mlizungumza nini?
Tumeongea na mama kuhusu Nasma, kuhusu maswala kwa wewe kuhusu muoa Nasma.
Mimi kumwoa Asma?
Nasma, unataka uniambia umjui Nasma?
Abduli kakangu. Kumbuka mimi nakuheshimu. Na sitaki tuvunjane heshima. Na kuheshimu. Nadhani mama tayari nishawahi kumueleza swala hili. Na sio mara ya kwanza. Na wewe pia nafahamu fika. Mimi Nasma simtaki. Ili mara ngapi nazungumza? Na nishasema mimi Nasma simtaki. Na Nasma sio chaguo langu.
Toke.
Tumekusikia na tumekuelewa pia. Kuhusu swala hili tutalifanyia kazi, na kuhusu swala tukienda na Solo ni dakika chache tu utapata taarifa zote. Na kuhusu huyo Maneke tumempokea tukiwa kama vijana wako wa kazi, naamini tutakuwa naye pamoja bega kwa bega.
Safi sana kabisa. Na kikubwa zaidi kinachoniuma, Nasoro amemharibia mwanangu maisha yake, amemharibia masomo yake, alafu amemkataa. Yaani amemkataa kata kata, hamjui kabisa buza. Nimesikia kwa masikio yangu. Sasa nawaambia na mnielewe. Nataka niletewe kichwa cha Nasoro na sio vinginevyo. Nadhani tumeelewana.
Nasoro mdogo wangu, tabia zako nishazichoka. Hivi Nasoro unataka kununulia mama yangu? Eh? Mara ngapi Nasoro naambiwa kuhusu huyo mwanamke wako Busaina? Eh? Nasoro, sasa nisikize nikiwa kama mimi kakako. Kuanzia leo sitaki kusikia jina la Busaina. Nataka umuoe Nasma.
Hapana kaka, hapana. Ni mara ngapi nazungumza? Ni mara ngapi nazungumza?
Nasoro.
Haiwezekani mimi kumwoa mwanamke mnamtaka nyinyi, mimi simtaki.
Nasoro, unanifokea mimi? Unanifokea mimi kakako Nasoro?
Tunapendanaje, tunaendana, tunafananaje? Mimi naye
Sasa utake usitake utamuoa Asma.
Nimemaliza.
Haiwezekani kaka. Abduli kaka, sitaki kusikia kauli. Mimi mtoto wa kiume na sitaki kuchaguliwa mwanamke wa kumuoa.
Tunapendanaje, tunaendana.
Ila kwa kazi ya leo mtakwenda nyinyi, huyu kuna sehemu nakwenda naye mimi.
Oh baby, आप सुनाओ प्यार का एक कहानी, एक तलाक एक तलाक दीवानी। Waite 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 waje wajue vile mi unavyonipenda, hujamwona kama mie. Waite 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 waje wajue umenifunika kwa kanga, tucheze kuchkuchi hotae.
Oh baby, oh baby.
Baby, आप सुनाओ प्यार का एक कहानी, एक तलाक एक तलाक दीवानी।
Kwa haya matatizo yanayotokea kwa mwanao Nasoro, unamfahamu huyu?
Huyu simjue huyu mimi. Huyu si mwate ndugu yake na Nasma. Namfahamu.
Safi sana. Nadhani mnanichezea mchezo kati ya wewe na mwanao Nasoro na hawa binti zangu. Utakuwa unafahamu fika Nasoro anavyochezea wadogo zangu kwa sasa. Nasoro sio mtu wa kutembea mtu na dada yake.
Tunapendanaje, tunaendana, tunafananaje? Mimi na yeye tunapendanaje, tunaenda. Ah, oh, oh, oh. Jamani mwenzenu napendwa na napewa nachopenda, na ndo maana naridhika, nanenepa na nawili. Mzigo mwenzake punda kuku, nimenasa kwenye tenga, amenishika sina ujanja na mikwanja nampa kweli, ananipa kila sifa venye nilivyo hodari, anasema minafika kila kona ya mwili, minampa kila sifa venye alivyo mzuri tena alivyoumbika sehemu zote za mwili. Tunapendanaje, tunaendana, tunafananaje? Ah, mimi naye tunapendanaje, tunaendana, tunafananaje? Ah, mimi naye. Ah, oh baby, आप सुनाओ प्यार का एक कहानी, एक तलाक एक तलाक दीवानी।